Yanaweza yakathaminisha kazi unayoifanya kutoka moyoni. Je, umedhamiria? Natamani tuingie katika maombi leo, ikiwa ni siku ya 4. Tunatamani tutafute uso wa Bwana. Tunatamani tutafute uso wa Bwana. Yako mambo mengi ambayo mwanadamu unahitaji kujifunza. Yako mambo mengi ambayo mwanadamu unahitaji kuendelea kuwa mwanafunzi. Na Yesu pekee ndiye profesa ambaye tunahitaji kumjifunza, na kamwe hautafikia kiwango cha uweledi wa juu wa maarifa ya kiroho hadi utakapokuwa umeokolewa. Una namna ya kuyafanya maisha yako kuwa rahisi binafsi, ama wewe binafsi huwezi ukayafanya maisha yako yawe rahisi zaidi ya Mungu anayeweza kuyatenda ama kuyageuza maisha yako kuwa na mielekeo migumu, kufata mielekeo ambayo ni rahisi, na utaona maisha yako yanakwenda pasipo migogoro. Kwa nini? Ni kwa sababu umetumia fursa ya kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo swala la kufunga si hoja ya kutengeneza maumbo, ama si hoja ya kufanya diet ya vitu vizuri vizuri na vitamu vitamu. La hasha! Swala la kufunga ni wewe kutafuta uso wa Mungu, uso wa Baba, uso wa Yehova, ili urekebishe njia zako. Unapokula chakula, mmeng'enyo wa chakula unachukua nguvu nyingi sana, nguvu nyingi kiasi kwamba mwanadamu anachoka, maana nguvu nyingi zinaishia katika mmeng'enyo wa chakula. Sabato wakirudi nyumbani, wakishamaliza kupata chakula, huwa hawawezi kurudi, wengine wanalala. Kwa nini? Mmeng'enyo wa chakula unachukua nguvu nyingi na wewe unahisi usingizi. Na kwa sababu hiyo tunapofunga, maana yake tunampatia nafasi Mungu hauishe maisha yetu. Uwezo wa kutafakari unakuwa mkubwa, si tena uwezo wa kupeleka nguvu nyingi kwenye chakula. Kwa hiyo akili inakuwa na utafakari mkubwa, kwa sababu umejinyima usile chakula, utafakari yaliyo mapenzi ya nani? Lakini jambo la pili, tunapata uhuru mpya wa kiroho kwa sababu tu ya kuweka nafasi ya chakula kuingia ndani ya mwili wako. Elewa. Nachomaanisha ni hiki: yako mambo ambayo huwezi ama hayawezi yakatokea mpaka kwa kufunga na kuomba. Yako mambo, usidhani ya kwamba kila jambo linaweza likatokea kwa sababu ya umahiri wako wa kuomba, ama kwa sababu ya umahiri wako wa kutengeneza lafudhi nzuri na maneno mazuri ili Mungu aweze kusikia. La asha! Yaani kuna mambo hayawezi kutokea mpaka umefunga, umejinyima ili uweze kuwasiliana na nani? Na Mungu. Yako mambo, na kama wewe hayajakupata, tulia tu, ipo siku, upo wakati. Ila wengine ni urafi. Mwaka mzima jamani, haufungi? Hapana. Mwaka mzima si lazima wakuletee hizi siku 10 za maombi ndipo uweze kufunga. La hasha! Tenga muda wako useme na Bwana ili mambo yatokee. Funga ili utengeneze nafasi ya wewe kuwa karibu na Mungu. Lakini jambo la pili ni kujinyima na kujumuisha. Ni kujinyima na kujumuisha. Nini tunachoweza kukiangalia katika hili eneo? Jambo la kwanza ni juu ya habari ya tunachotazama. Lakini jambo la pili ni juu ya habari ya tunachokiingiza masikioni.
Lakini jambo la tatu ni kile ambacho tunakitumia kama chakula. Jambo la kwanza juu ya habari ya nini unachokitazama. Hapa ndipo watu wengi wanapoteza mvuto ama wanapoteza nafasi na fursa ya kuweza kuwasiliana na Mungu. Haya mambo wengi wetu tunafanya kuwa ya siri. Tunafanya kuwa ya siri binafsi. Unakaa nayo chumbani, unaangalia. Na hii naiongea kwa ujasiri kwa sababu mimi nina taaluma ya vijana. Kwa hiyo ninazungumza na vijana kwa muda mrefu sana. Yuko kijana akaniambia, mchungaji, nisaidie, nisaidie nitoke katika dimbwi zito. Siwezi kutoka peke yangu, nisaidie mchungaji. Nikamwambia, kijana, una nini? Mchungaji, nataka nikwambie binafsi, simu yangu ina mambo mengi. Nimekuwa nikiangalia picha za ngono vibaya kwa muda mrefu na siwezi. Yani inafikia hatua hata nikiwa kanisani ninaweza nikaenda chooni ili niweze kufungua kuangalia. Nimeathirika kikubwa. Na mbaya zaidi, mchungaji, nataka nikwambie ukweli. Hapa nilipofikia mimi mwenyewe, hapa nilipofikia nimekuwa chakula cha wanaume wengine. Hivi nilivyo, mchungaji nisaidie. Kijana mkubwa mzuri, handsome, mtanashati, yuko vizuri. Na leo hii baada ya kuwa ninamfuatilia mara kwa mara, nataka nikwambie ni mzee wa kanisa katika kanisa fulani, yuko vizuri. Akaniambia, mchungaji nisaidie, macho yangu yanatazama. Sikiliza, nini unachokitazama? Yako mambo ya siri, ninajua hata wewe unayatazama. Si kwamba hauhitaji mtu mwingine kutambua, ila ukija ndani ya kanisa wewe ndiye mtakatifu na wewe ndiye wa kwanza kusema na kupinga na kuongea mambo ambayo yanakatisha tamaa kanisa kusonga mbele. Unajifanya mtakatifu, kumbe mnafiki mbele za nani? Sikia nikwambie, yote unayoyatazama, hata kama ni michezo nyumbani. Yuko mtu mmoja alirusha habari ya vitu tunavyoviangalia nyumbani, akatoa tafasiri na maana. Akaanza na habari ya watoto. Watoto wetu, wengi wetu wazazi mlioko hapa, mnawapa katuni. Na kazi katika hizo katuni alitambua na akaonyesha baadhi ya katuni. Na akasema katuni hizi zinaonyesha ushoga. Ila wazazi ni ngumu kuweza kutambua zinaonyesha ushoga, na wanaangalia watoto, na wakishaangalia wanaenda kufanya practice. Hata wakiwa wadogo hivyo hivyo wanafanya practice. Nataka nikuthibitishie, yuko mtoto mmoja ni wa Pathfinder. Siku moja nilimuona yuko busy sana katika sehemu ya maliwato, yuko busy, anaenda anarudi, anaenda anarudi, anaenda. Nikamuita nikamuuliza, ehe, mbona kila wakati unaenda kule? Rafiki wa watoto wako hutasikia wanazungumza, hutasikia. Otherwise kuwa rafiki wa watoto. Viboko lazima apewe, lakini wakati wa mimi ninapitia jambo, nikamwambia jambo gani? Unamjua fulani? Hey, huyu anataja ni mkuu wa huduma. Unamjua fulani? Hey, shemasi. Unamjua fulani? Hey, alikuwa ni kijana wa kawaida. Hawa pasta huwa kuna kitu wanafanya. Mtoto mdogo. Sasa wewe ulijifunzia wapi au walikuambia kwamba huwa unawapa? Akasema hapana, mimi niliona mahala fulani katuni. Kwa hiyo akajifunza kupitia katuni. Nini unachokiangalia? Hii michezo ya watu wazima mnayoiangalia, nini unachokitengeneza? Nataka nikwambie hivi. Unapozungumza na Mungu katika magoti, kitendo cha kuzungumza na Mungu, Mungu anaanza kukuwekea vazi la utukufu. Kumbuka, mbinguni hutaweza kwenda na vazi la kawaida tulilonalo. Hili vazi halitakuwepo. Vazi tutakalokuwa nalo Ellen White analolizungumza ni nini? Tutavikwa na nini? Vazi la haki, utukufu ndio tutakaovikwa, ambao Adamu na Hawa walikuwa nao toka awali na hawakuona aibu. Dhambi ilipoingia ndipo wakaanza kuona aibu. Kwa nini? Utukufu uliondoka.
Sikia. Na anapokuwa anashughulika na wewe, na unapomaliza maombi ukaenda kuangalia michezo inayoondoa mantiki ya wewe kutengenezwa kuwa Mkristo, kinaingia alafu huku kinatolewa. Ubongo wa mwanadamu unapopata jambo la maana inahifadhika. Tobo linapozidi kuwa kubwa, linakuwa kubwa, linakuwa kubwa, unasikia wanasema huyu ameshakuwa addicted. Kwa nini? Tobo limeshakuwa kubwa, ubongo umeshazoea, kwa hiyo umeendelea kuangalia na itaendelea kuathiri uwezo wako wa mahusiano na Mungu. Hata fursa za kutengeneza nafasi za kuwa karibu na Mungu yawezekana kwako ikawa ni changamoto. Nini unachokiangalia? Lakini jambo lingine katika eneo hili liko jambo analosema nini unachokisikia, lakini unavyolibeba na kulipeleka ni vitu viwili tofauti. Sikia, tayari hapo umeshapanda ngazi ya pili kwa Ibilisi, na wewe unatengeneza maisha yako ya kiroho kwa Ibilisi, ila Mungu anataka utengeneze ngazi hatua kwa hatua kuelekea kwake, ila kwa sababu unaamua kuelekea kwa Ibilisi, Mungu anakaa pembeni, na anachokifanya sasa, Roho anaanza kukuvuta hatua kwa hatua. Hunielewi? Ngoja nimalizie kwa namna hii. Nani mtu mwenye nguvu aje hapa? Nitaka nikuonyeshe hiyo. Nani mtu mwenye nguvu? Huko. Ehe, kaa hapa. Dakika zangu bado kama dakika 4 tu hivi, mtu wa Mungu. Sogea hapa hivi. Geuka huko, geuka huko. Ehe. Haya, na wewe geuka huko. Ah, mgeukie huyu. Mgeukie huyu. Kati ya wewe na huyu nani mwenye nguvu? Nani mwenye nguvu? Haya. Wote, wote. Huyu amesema na nini? Amesema na nini? Ana nguvu. Haya, na wewe kaa hapa. Kaa kwa huyu mwenye nguvu hapa mbele yake. Ehe. Sasa mshikilie huyo kijana. Shika vyovyote unavyoweza kushika, ili huyu jamaa akimvuta usimwachie. Haya, shika mkono wake mtu wa Mungu. Hii mikono anashika huyu. Sasa wewe mshike kwa kadri unavyoweza. Sasa hakikisha mvute, mchomoe kwa huyu mtu wa Mungu, sawa? Haya, mchomoe, mvute. Mtoe kwenye hiyo mikono ya huyu jamaa. Mtoe kwenye mikono ya huyu jamaa. Mtoe kwenye mikono. Rudini mkae. Sikia. Kadri anatumia nguvu au muda mwingi kuzungumza na wewe, Ibilisi vile vile anaongeza nguvu zaidi kuliko unavyodhani. Na ndio maana nguvu zako huwezi ukapigana na Ibilisi, ila Mungu ndiye anapigana kwa ajili. Sasa sikia hii. Soma katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 16 na wa 18. Aliyepata anaweza akasoma.
Hapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao, ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Asante. Mengine mtamalizia. Ibada ya kweli. Sasa swala la unafiki, yuko mtu mmoja aliandika kitabu kile cha Achebe. Wangapi wanakikumbuka? Wanakumbuka kile kitabu cha Achebe? Ehe. Alikuwa anamzungumzia mtu mmoja anaitwa Okonkwo. Ni Okonkwo au Okoko? Ehe. Mtu ambaye alikuwa na utamaduni wa wapi? Ehe. Sasa sikia. Hapa kulikuwa na issue ya unafiki. Unajua swala la unafiki ni swala ambalo una pretend, yani unajifanya ya kwamba una hisia nalo, una imani nalo, una shauku nalo, lakini ukweli ni kwamba moyoni haujadhamiria kutenda. Linahitaji akili na roho ambayo inakuwa connected Na Mungu. Uelewa wako, maarifa yako na ufahamu wako unahitaji kwanza kuhusiana na Mungu. Sio issue ya kutokula tu, inahitaji uhusiane na Mungu. Kwa hiyo swala la wewe kutokula alafu ukadhani ya kwamba una uhusiano na Mungu, wewe huna tofauti na wale ambao wanaamua kufunga kwa sababu ya mwezi, wanaamua kufunga kwa sababu ya kitu fulani ili kiweze kuandama. Sasa angalia, usiwe mnafiki ukahitaji watu watambue ya kwamba leo uko chungu cha ngapi, useme niko chungu cha ngapi? Cha nne. Kumbe wewe ni muongo tu, maana uhusiano unaokufanya wewe ujinyime kula hauna, na kwa hiyo huwezi ukatengeneza nafasi, ila Mungu amekupa uhuru wa kuchagua ili upate maisha rahisi ama maisha mabovu. Jambo la pili katika hili fungu, anahitaji ibada ya kweli. Ibada ya kweli ni ipi? Hapa analenga hoja ya imani. Hoja ya imani. Ibada ya kweli ni ipi? Ndiyo, wewe ni Mwadventista Msabato, sawa, umeamua kufunga. Ibada ya kweli ni ile ambayo inagusa akili na roho, na ikishagusa akili na roho, maana yake ni kwamba wewe umeunganishwa na nani? Kwa hiyo kama umeunganishwa na Mungu, mimi ninaamini ya kwamba hata kama nyumbani kwako umeweka ibada ni saa 2, kama mgeni ameingia, ibada itafanya nini? Ikiwa muda wako wa kusali ni saa 1, hata kama kuna mtu yuko hapo ama kuna kitu chochote, kwa vyovyote vile ni lazima ukate ili uende kwenye ibada sawa sawa na muda. Uamini, muulize Danieli. Na ibada ya kweli haijalishi chochote, ila kinachojali ni mahusiano yako na nani? Baba sina.